Mambo vipi wapenzi wa Bunge? Karibuni kwenye The Original East Media, na basi kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusihi usubscribe na usahau kuweka on notification yako. So what's up guys? Hivi nyinyi mshawahi jiuliza hivi Diamond hii accent yake nani alimwambianga ni nzuri akiongea Kizungu? Yani hiyo accent ya Diamond Platnumz nani aliyemwambia kwamba ni nzuri? Like who tells Diamond his accent is I mean is good? Who tells him that? Because for me honestly speaking, aki mimi hiyo accent ya Diamond utafikiria ni Tom and Jerry, yale makatuni. Yani ni kama anashinda akiangalia zile cartoon za YouTube za watoto akikopi hizo sauti. What the hell? Yani mtu mzima na accent ambalo hata alieleweki. Eh? Kwa kweli mi nikisikiza Diamond na accent yake huwa nahuzunika, and then it shows me how Diamond mshamba he is. Ushamba yani umemvaa ukamzidi. I don't know kama ni mabangi ama ni manini. I don't know who told him if you speak with this accent you are going to fit in. I'm not sure why he should even try to fit in because he's a big man. Anyway,
Fucking miss you, babe. You know, it's been a while, my darling. Come here, bitch. I've been missing you. Oh, fuck, this part is not a lot.
honestly speaking, like I've already said this, eh? I've always been saying this. Ukiongea Kizungu, hata ukiongea, if you speak to your accent, the people who originally English is their mother tongue, they're never going to judge you for your accent, trust me. Because only primitive people who are going to judge you for your accent, because they know that is not your first language, and they know that people have different accents according to where you come from. Yani haina haja ya kushinda kujiaibisha, kujitia mshamba mshamba, yani unajionyesha ushamba wako, level ya ushamba wako, sababu ya kushinda hapo unaongea na accent. If you have accent, you have accent. Unahitaji kuongea kama Tom and Jerry hapo jikatuni. Ah, unachekesha kituko kabisa. Anyways, honestly speaking, I just find it weird because even Harmonize does this. Yani unasikia grama yenyewe mbovu, Tukianzia hapo grama, grammatic 000, alafu saizi unaongeza na accent. Yesu wangu, mtume na ushuke. Ah, hadi ukisikiza unaanza kuumwa na tumbo. Yani maini yamekubana kabisa, unaumwa na tumbo kabisa. Ah, what is this? Embarrassment. So bana, Diamond hapa katika show off zake hapo na hiyo Rolls Royce yake, sijui ni ya ukweli ama ni ya feki kama nilivyosikia bwana. Nilisikia tu ni amebandika bandika, alichukua tu kibanda cha nje akatune, akabandika bandika, akapimp. So katika hizo harakati zake za heka heka kushow off, baba mtu anaenda kutuonyesha pool pia. Nakwambia pool inakaa green. So what's up with the pool? Kwani hana watu wa ku take care of the pool and clean up? Like kwani hajaika ndio inaitwa ngaji kloa? Kwani hajaeka? Manake pool inakaa kama imejaa algae. Yaani iko green, ni kama anafuga masamaki ndani. Ukiingia hapo nakwambia yani unashikwa na ugonjwa mwingine wa ngozi ambao hata ueleweki.
What's wrong with my pool? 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 What's wrong with my pool?
Even Diamond mwenyewe hata ameona haya. Alikuwa ashaanza kuongea kuhusu pool, aka notice pool nakwambia iko rangi ya kijani. Ndio hiyo akaona haya, quick quick akaondoka. Yani haku video kabisa kuonyesha, but maji yenyewe ya green, yani so embarrassing. Kwani hakujua beforehand kuchukua video jamani? How can you put such a thing? It shows that you people are dirty. Yani maji ni kama kumekufa nyoka ndani, ama ni kama sijui kuna masamaki ndani yanaishi. Maji ya green, dirty, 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 dirty. Na hiyo accent. Uh-uh. Honestly speaking, not so many people who are really yani who are intelligent in their minds who try to fake to fit in. Not so many people. Yani ukiona watu wenye ujaribu kufake so much so that they can fit in, these people, they lack education. Because ukikuwa exposed na uko na education, you will never try to fake anything, because you will know that you are who you are and you are going to be accepted no matter your accent, no matter your appearance, because You present what you are. But in this case, I swear, Diamond ni kituko na ni kicheko kabisa. Yani. Alafu bila kusahau yeye mwenyewe being a deadbeat dad, eh? Ame abandon watoto wake wote. Yani ukimwona tu, ukiona anajishughulisha na mtoto yoyote, ujue hapo ni ameamua hapo anatafuta kiki on that child at that period of time. Yani I've never seen such a human being, a selfish human being like Diamond Platnumz jamani. Either ni madawa amevuta mabangi mengi kwa kichwa yakamharibu, but I don't understand somebody who grew up like him, yani mtu ambaye alikulia mazingira ya matatizo kama yeye, how this person can treat his own children like that. Basically, such dads are always caring because they know what they went through. So Diamond yeye alipitia all those things, but the way he behaves to his own children is just on another level. Anyway, this was not the case why I came to make this video. I just came out to talk about his accent and the pull he was trying to show us, and then it was a mess. So that's are my views. You're free also to give out your views on the comment section. Na pia kama nilivyosema, kama ni mara yako ya kwanza kwa hapa, basi usisahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Don't forget to tune in, guys. We always have hot tea. We are the Original East Media. And pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.